Asifiwe sana.
Amen.
Jamani, mimi na jambo langu na ushuhuda pia.
Ndio.
Nilikuja hapa mahali hapa kanisani nikiwa na mke wangu.
Amen.
Tulikuwa na matatizo yetu ya kifamilia, lakini tulipokuja hapa nikamwelezea mwalimu, nikamwambia bana, mke wangu tumezunguka sana, hafanikiwi kupata ujauzito.
Ndio. Yeah.
Nikasema twende kanisani, Mungu huwa anatenda maajabu. Tukaja hapa mahali hapa akatuombea, tukarudi. Katika kurudi kule tumekaa kama mwezi mmoja. Mwezi unaofuata wa pili, mwenzangu akaenda kuchukua vipimo, akasema mume wangu mimi na mimba.
Ndio.
Nikasema hapana, sio kweli hili jambo.
Wow. Wewe mwenyewe ukawa bado hujaamini.
Nikasema sio kweli. Alipigia simu nikiwa kazini, nikamwambia sio kweli. Akasema kweli, amini ninachokwambia. Nikamwambia hapana, subiri. Nikatoka hapa nikafunga, nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikamwambia twende hospitali tukapime.
Ndio.
Kweli kwenda kupima, patikana kweli ana ujauzito.
Haleluya.
Kweli
Ungempa Yesu kwanza makofi hapo. Shangilia kwa Yesu, haleluya. Ukakuta tayari kipimo kinaonyesha ni kweli ni mjamzito.
kweli, mpaka nikasema Mungu wangu, kweli hili jambo linawezekana.
Ndio.
Ukimwamini Mungu kila kitu kinawezekana.
Ndio. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Niko naye hapa jamani.
Hebu asogee dakika chache.
Anakuja mara moja tu.
Asimame sana. Njoo tu mami tukuone mara moja.
Karibu mke wangu.
Njoo tu. Alikuja, alikuwa apati mtoto jamani. Haleluya. Wakati huo Baraka endelea kuongezea kwamba amepata muujiza mwingine ndani ya tumbo.
Sasa ni ultrasound.
Ndio.
Baada ya miezi 5 kwenda tukapata majibu kwamba ana ujauzito wa watoto wawili.
Aha. Shingangilia kwa Yesu. Mwenzake yule pale, njoo na wewe, njoo na wewe wakuone. Huyu ana watoto wawili tumboni. Patia Yesu makofi. Hii madhabahu ni madhabahu ya double double. Ikiwa hauna watoto, Mungu anaweza kupatia double double.
Jamani, kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Aha.
Mungu katenda miujiza yake na kila sababu ya kumshukuru.
Ndio.
Sina cha kumlipa, bali tu namshukuru Mungu.
Ndio. Sasa kuna watu ambao labda hawaamini mambo haya ya maombi.
Jamani, amini, amini kabisa. Hiki ninachokiongea sio kwamba labda nadanganya. Hakika mmeona kweli nimepata hicho kupitia kanisa hili hapa.
Ndio kabisa. Patia Yesu makofi.
Nilikuja kusimama kwenye madhabahu hii nikiwa na mke wangu kutoa ushuhuda.
Ndio.
Alikuwa na ujauzito. Nikamwambia amepata mapacha, watoto wawili wapo tumboni, tumeenda kupima. Lakini namshukuru Mungu, nimekuja kwa mara nyingine kumshukuru Mungu. Nimepata familia hii kwenye madhabahu hii.
Amen.
Nimepata mapacha, nimekuja kumshukuru Mungu.
Amen. Patia Yesu makofi. Sasa waambie vile ambavyo ulikuwa unakuja na mke wako wakati kipindi kile ambapo alikuwa apate ujauzito, vile mliumia, vile uliteseka, labda watu waliwasema vibaya. Zungumza pia hiyo kidogo, maana hako kwa historia hapo nyuma ulikuwa hujawaambia.
Wapendwa wa Mungu, kupitia madhabahu hii naishukuru sana.
Ndio. Amen.
Nimepitia kwenye wakati mgumu sana kwa mke wangu.
Ndio.
Alikuwa apate ujauzito, lakini nikamshangaa sema, mbona kuna kanisa liko hapa karibu?
Ndio.
Kuna mchungaji wangu yupo hapa. Hebu naomba mke wangu twende tukajaribu kupata maombi hapa.
Kabisa.
Mungu anaweza akatenda maajabu yake. Kwa hiyo tukaja kwenye madhabahu hii akatuombea.
Amen. Ndio.
Lakini baada ya mwezi mmoja mwenzangu kwenda kupima akapata, akasema mume wangu na ujauzito.
Ndio kabisa.
Nikasema
Baadaye kwenye ultrasound ikaja kaonyesha mapacha.
ya, nilipoenda kwenye ultrasound wakatuambia kwamba mkeo ana mapacha watoto wawili.
Amen.
Nikasema asante Mungu.
Lakini nini umebarikiwa sana Baraka. Maana hata watoto jamani ni wazuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Una jambo la kutaka kumalizia? Au tupe mama kidogo?
Hapana, inatosha jamani.
Okay, mama anataka kuongea kidogo.
Nilikuja hapa ilikuwa na miezi 8. Nilikuja kuombewa. Alafu nilipoenda hospitali Makole wanaongea. Ila tu mimi mwenyewe nilipata bahati. Nilipofika tu pale wakaniambia wewe unatakiwa ufanyiwe upasuaji. Jamani, mimi nimeenda kufanyiwa upasuaji, sijasaini kila kitu, alisaini mwenyewe dokta. Mimi tu nimeingia kufanyiwa upasuaji basi.
We. Wacha. Patia Yesu makofi. Huyu akapata kibali cha moja kwa moja.
Kwa hiyo tu ni jambo la kushukuru Mungu, maana mimi nimeingia, manesi walikuwa wanaongea, dokta akasema tu wewe nenda tu, mimi kila kitu nitamaliza. Alisaini kila kitu, mimi sijagusa chochote.
Patia Yesu makofi. Hebu ambia kina mama wenzako labda wale ambao hawajapata watoto, maana wewe tuliomba kweli kweli na Mungu akakujibu. Hebu tuwaambie wale ambao bado hawajapata watoto, unawaambia nini?
Wanatakiwa tu wawe na imani, alafu hao wanakuja hapa.
Kabisa.
Ila tu cha shukuru ni imani yako inatakiwa inakuponya.
Ni ukweli. Kabisa. Acha niwaambie watoto wanaitwa nani na nani leo? Amen. Amen. Tugeukie madhabahuni hapa kidogo, ndio.
Watoto hawa ninawabariki na kuwawekea ulinzi katika jina la Yesu. Ninawatenga na mapepo na nguvu zote za giza, nawatenga na kila aina ya madhabahu za uharibifu na roho za kutoka kwa upande wa baba na upande wa mama. Watoto hawa wamebarikiwa na wamelindwa na Bwana. Neema ya Kristo ikawa juu ya maisha yao, wazidi kubarikiwa na kufanikiwa, wakakue katika afya, wakakue katika ulinzi mkubwa. Mungu akawainue na kuwabariki sana. Mungu asiwapungukie katika maisha yao, kuanzia utotoni mpaka wanapokuwa watu wazima. Yesu Kristo utembee na watoto hawa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki sana.